Na mtazamaji, sasa tuelekee gatuzi la Isiolo ambapo baadhi ya wakazi wa kaunti ya Isiolo wamempongeza Rais William Ruto kwa kumteua Daktari Mohamed Liban kuwa katibu katika wizara ya bidhaa za mafuta na kumfanya kuwa kiongozi wa kwanza kutoka eneo la Isiolo kuteuliwa katika wadhifa huo. Wakiwahutubia wanahabari mjini Isiolo, wakazi hao wakiwemo wazee wa jamii za Waborana, Wasomali na Wagabra, viongozi hao wa kidini na wataalam walisema Rais William Ruto hatimaye amewakumbuka kwa kumteua mmoja wao kwa wadhifa wa katibu wa wizara.
Tumemrudishia shukrani vile ameweza kukumbuka sisi ambaye kwa kutaja mmoja wetu kama principal secretary. Sasa Mohamed Liban kijana mzuri ambaye sisi tulikuwa tunaangalia, na kwa wale wote walikuwa wakitafuta hiyo kiti, tulikuwa tumeomba ya kuwa hiyo kiti iende, hiyo nafasi iende kwa Mohamed Liban, na imeenda. Umesikia, hata Mungu amesikia maombi yetu. Pia wewe Mungu amekueleza kwa njia yake, maombi yetu imefika paka kwako.
Na tumeshukuru His Excellency the President of the Republic of Kenya, Rais wetu Honorable William Samoei Ruto, ya kwamba hajatusahau na ametukumbuka, na sisi tunarudisha leo shukrani.
Kupata nafasi kama hii ni ngumu sana. Rais wa Kenya ni rais ya watu wote wa Kenya. Kupatia mtu na nafasi ni chache, kupatia watu nafasi kama hii ni recognition kubwa, na sisi tunashukuru yeye ku recognize sisi kutupatia hiyo nafasi.
Katika doketi ya kitaifa najua kuna kazi mingi imebaki. Isiolo tuko na wasomi kama Wakenya wale wengine. Nina hakika kuna jambo ambaye halijawahi fanyika Kenya tangu, I mean Isiolo tangu Kenya ilipata uhuru. Mheshimiwa Rais, kuna hao watu wanaitwa mabalozi ambaye katika kila kaunti ya taifa la Kenya nafikiri hawajawahi kosa kuonja hiyo matunda ya ubalozi. Isiolo haijawahi kuonja tangu Kenya ilipata uhuru. Mheshimiwa Rais, nikirudisha shukurani, kuna prastato ambaye bado haujawateua. Mheshimiwa Rais, nikiongezea, naomba hata hiyo utukumbuke.